Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye Rais William Ruto hapo jana alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na viongozi wote wakiwa upande wa upinzani ama upande wa serikali. Kulingana na Rais William Ruto ambaye alizungumza hapo jana alipokuwa eneo la Nakuru, aidha Rais William Ruto aliweka wazi kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi wa upinzani. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya viongozi wa Azimio la Umoja ama wabunge wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Felix Oduor ambaye ni mbunge wa Lang'ata ambaye aliweza kufanya mkutano na Rais William Ruto, jambo ambalo lilifanya muungano wa Azimio la Umoja ukaweza kuwafurusha wabunge hao kutoka muungano wa Azimio la Umoja. Lakini kulingana na Rais William Ruto amesema kwamba hakuna kiongozi yote ambaye anahitaji kuomba ruhusa kutoka kwa mtu yoyote ili aweze kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Aidha, Rais William Ruto aliweka wazi kwamba kila kiongozi ni kiongozi wa taifa hili na anahitaji kufanya kazi kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata maendeleo. Sasa ni ishara kwamba huenda kwamba wale viongozi ambao ni wa Azimio la Umoja watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, na viongozi hao ni pamoja na Jalangoo na vile tunamzungumzia Sabinachege ambaye pia aliweza kufanya kama kuweza kuzuru afisi ya Ikulu ya Rais ambapo aliweza kuzungumza na Rais William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Rais William Ruto kuhusiana na kufanya kazi na viongozi wa upinzani. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.